Kuna mauti imeandaliwa kwake, lakini ile mauti inapitia upande mmoja, na huyu mtu yuko hapa na inahusika sana kwenye upande wake wa kushoto, na wanapambana mambo mawili. Mwanzoni walipambana sana kuachilia ugonjwa wa moyo wakashindwa, lakini sasa hivi ninaona kuna wakati upande mguu wake kwenye upande wa nyuma chini ya goti, kuna saa nasikia kama unaishiwa nguvu kabisa, na kuna saa nasikia kabisa kama yeye kitakachomuua ni ugonjwa wa paralysis. Inua mikono kwa hewa, anasikia kabisa sauti zinamshawishi kwamba kitakachokuua wewe ni ugonjwa wa kuparalyze upande mmoja. Angalia kitu kinachotokea sasa mahali popote ulipo, wewe pepo, ninazungumza na wewe kiroho, kimbia haraka, yaani jisalimishe haraka. Saa hii ninaona kabisa unapanda kutoka kwenye unyayo mpaka kwenye nyonga, unazunguka tu, ninakusikia. Ninakuamuru wala sishindani na wewe, ni kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Ninakuamuru, awe ni mwanamke awe ni mbaba, ninakuamuru kwenye huo. Ndio, tayari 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 tayari, unakimbia, unaondoka, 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 unaondoka. Mwachie huyo mama, mwachie. Ndio, tayari tayari, nimepata mawasiliano. Kimbia, kimbia haraka. Hata ukizunguka, hata ukijifanya kujisaulisha, mimi nakuona. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Hata ukinyamaza kimya, nakuona. Ninakuamuru, piga kelele. Huo mwili ni hekalu la Mungu, piga kelele haraka. Hawezi kufa kwa ugonjwa wa paralysis, hata kama umeutuma na kuna kitu alikanyaga, ndio chanzo cha hiyo vita. Kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 ondoka haraka, ondoka haraka. Haijalishi umetengeneza mazingira gani, kwa damu ya Yesu utaondoka, kwa jina la Yesu utaondoka. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Awe huru kwa damu ya msalaba, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mpigie Bwana Yesu.